Hello guys, napenda kukukaribisha katika channel yako pendwa Mosp Tech, na niliyokuandalia video naitwa Moses. Lakini kabla ya yote, naomba usubscribe channel yangu, like, share kwa wana, comment, na pia comment yako unaweza uka comment kwa kusifia video, au pia unaweza uka comment kama una shida yoyote kwenye simu yako, unaweza uka comment hiyo tatizo ulilonalo kwenye simu yako, kisha nika upload video kuhusiana na hilo tatizo kwenye ya simu yako, au pia kama ni tatizo ambalo unaona kama sitoweza kukuelekeza huku au ni kitu cha siri, unaweza ukanitumia namba zako hapo and then nikakutafuta WhatsApp nikakuelekeza kwa undani. Kama vipi ukitaka pia naweza nikakujoin kwenye group langu la WhatsApp. Sasa twende nikuonyeshe kitu nilichokuletea leo. Tuingie Play Store. Na tuingie no, sorry, tuingie setting. Ukiingia setting utatafuta home screen and lock screen magazine. Hii hapa. Hii hapa. Home screen and lock screen magazine utapabonyeza. Afu utaachana hapa kote, utakuja hapa hivi chini kabisa hapa. Mahali pa pili kutokea chini pameandikwa set theme. Hapa hapa kwanza pazuri pameandikwa theme, lakini achana hapo pa theme, njoo huku juu hivi. Hapa hapa pili hapa pameandikwa font. Sasa hapa hivi pa font, kama simu yako ni mpya au hiki kitu hujaijaribu kwenye simu yako, haujakifanyaga, utakuta fonti iko moja tu ambayo ni fonti kwa ile ya simu tu ya kawaida ya simu. Kwa hiyo ukitaka udownload fonti zingine nzuri nzuri unazopenda wewe, unaweza uka click hapa hivi chini. Unaweza ukapa click hapa hivi. Au kama hiki kitu ushakifanyaga basi utaweza kuna fonti, kama kuna fonti usha download basi utazikuta huku. Lakini uka click hapa hivi, umeona itakuletea huku, afu njoo hapa hivi. Umeona? Njoo hapa hivi mahali pameandikwa font. Ukipabonyeza unaweza ukatafuta font yoyote unayoitaka wewe. Sema mimi sina MB ndio maana inakataa kuniletea font hata moja, lakini wewe ukiona MB una bando lako, ukiingia hapo zitakuletea font aina nyingi, utachagua yoyote unayoitaka wewe. Kisha utaingia, tuseme ndo hii hapa. Sema mimi sina nzuri, lakini tuseme ndo hii, sema hii ni ya simu tu kawaida. Ukishaingia hivi itakuletea maelezo hapa na itakuletea jinsi itavyokuwepo kwa hapa hivi juu, itakuletea jinsi itavyokuwepo kwa hapa, ndo maneno yatavyoonekana. Kwa hiyo kama ni ile fonti ya maneno yamelala, hapa itakuoneshea kwamba maneno yamelala. Kama maneno sijui makubwa, sijui maneno yamekaaje, itakuoneshea. Kisha ukishamaliza kuangalia umeipenda, utabonyeza hapa hivi chini. Umeona tayari itakuwa ni umeshaweka hiyo fonti uliyoitaka wewe. Lakini kuna sehemu zingine ambazo hiki kitu hakikubaliki kwenye hizo simu, yaani akipogo. Sasa kwa wale watu wenye simu kama hizo, unaweza ukanitumia namba zako and then nikakuelekeza WhatsApp, au unaweza ukaniambia hapo hapo nika upload video kuhusiana na hilo jambo la wale ambao simu zao hazina font kwenye setting. Nikakupa njia nyingine ya kuweza kuweka font kwenye simu yako. Asanteni kwa kusikiliza. Jina langu naitwa Moses. Endelea kunifuatilia katika channel yangu ya Mosp Tech. Asanteni sana.